Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulijifunza katika darasa iliyopita aina za maarifa. Tukasema miongoni mwa almaarif ni alalamu, pia miongoni mwa maarif ni ismu ambayo imepambwa kwa alif na lam, lakini muhalla bil alif wal lam. Kisha miongoni mwa maarif ni ad-dhamiru. Ad-dhamir ni miongoni mwa zile maarif asita au saba kwa baadhi ya ahlul ilm, huwa tuna al-alam, tuna ad-dhamir, tuna al-ismu al-mawsul, tuna ismu al-ishara, tuna al-muhalla bi'al na mudafun ila wahidi min hadhihi al-madhkura, kisha an-nida'u. Kwa hiyo kuna aina saba za maarifa ikiwemo an-nida'u. Tunazungumzia mbili miongoni mwazo ambayo ni al-alam na ismu ambayo ina alif na lam. Leo tuangalie biidhnillahi tabaraka wa taala ad-dhamiru. Ad-dhamiru au al-mudmar, imma tuite ad-dhamir au tuite al-mudmar. Na ad-dhamiru ni ismun, dhamir ni ismun, lakini iwe inaonyesha juu ya mutakallim au mukhatab au ghaib. Dhamir ni ismun kama majina mengine, lakini ili ingie katika kundi la dhamair, imma ionyeshe juu ya mutakallim kaana wa far'uhu ambayo ni nahnu, au ionyeshe juu ya mukhatab kaanta wa furu'uhu, kwa maana anti, antuma, antum, antunna, au ionyeshe ala alghaib ambaye ni huwa wa furu'uhu, itaingia hiya, itaingia huma, itaingia hum na hunna. Sasa katika hizi dhamair tuna pia makundi matatu ya adhamir. Tuna adhamiru almuttasil na adhamiru almustatir na adhamiru almunfasil. Ama leo tutaangalia hiki ambacho kiko mbele yetu. Hii ni dhamiri kwa ujumla, baadaye atakuja kuzipambanua munfasili ni ipi na muttasili ni ipi. Adhamiru al-amthila: ana la ataakharu fi sabahi, ana la ataakharu fi sabahi, mimi sichelewi asubuhi. Nahnu na'rifu alwajiba, sisi tunatambua wajibu, yani wajibu wetu ni upi. Anta tuhibbu alwatana, wewe unapenda mji. Anti tuti'ina almuallima, wewe mwanamke unamtii mwalimu. Akrama almuallimu, ma akrama almuallimu illa iyyaka, hakukirimu mwalimu isipokuwa wewe, manake aliyemkirimu ni wewe. Huwa mulaun billaibi, huwa mulaun billaibi, yeye ni mwenye kupenda kucheza. Dhamir tuna ana ambayo ni dhamirun munfasilun, kisha kwenye la ataakharu pale ndani pana dhamirun mustatir ambayo ni ana. Mfano wetu wa pili tuna nahnu ambayo inaonyesha juu ya mutakallim almuazzimu nafsahu au almutakallim wa ma'ahu ghayruhu. Ndani ya naarifu pia pana dhamiri ambayo ni nahnu, dhamirun mustatir. Mfano wetu wa tatu anta, dhamirun munfasilun. Ukiingia ndani kwenye tuhibbu utakuta pia kuna dhamirun mustatirun iliyokuwa pale ndani ambayo ni anta. Anti tuti'ina almuallima, anti dhamirun munfasilun, tuti'ina pale ndani hapana dhamiri isipokuwa ya muannatha almukhataba Ndio fa'il wa fi'li tuti'ina. Kwa hiyo pana hii yau almuannatha almukhataba. Ma akrama almuallimu illa iyyaka. Iyyaka ni dhamirun almunfasil, dhamirun munfasilun ambayo ahlul ilmi wanasema dhamiri ni iya, dhamiri ni iya, ama kaf na kina iyaka, iyaki, iyakum, iyakunna, kama ni iyahu, iyaha, iyahuma, iyahum, iyahunna, na iyaya na iyana. Hii dhamiri ni neno iya, ama zile kaf, ya, hau wanasema ni allawahiqu. Allawahiqu ni herufi ambazo zimeungana na hii dhamiri ili kufahamisha kuwa hapa ni mutakallim au ni mukhatab au ni ghaib. Kwa hizi si dhamiri, dhamiri ni iya peke yake. Hizi baada ya kaf ni harfu alkhitabi, kama ni hau iyahu harfu alghaiba, kama ni yau harfu takallum, sio dhamiri tena, sababu dhamiri inakuwa na sehemu katika i'rab na hakuna mudhafu na mudhafu ilayhi maeneo haya. Kwa hiyo ikija katika sura namna hii, ma akrama almuallimu illa iyyaka, iyyaka hapa ni dhamirun munfasilun ambao tunachukua iya ndio dhamir, inakuwa mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbin maf'ulun bihi, sababu fi'li akrama inahitaji maf'ulun bihi. Kwa kitakachokuja baada ya illa kwa hapa sio mustathna bi illa, itapewa irabu kulingana na fi'li ya mwanzo inahitaji kitu gani, inahitaji fa'il na maf'ulun bihi. Kwa hiyo huyu ni maf'ulun bihi wake, na illa hapa ilipo ni mulghatun la amala laha. Sema iya dhamiru nasbin munfasilun mabniyun ala sukun fi mahalli nasbin maf'ulun bihi, wal kaf harfu al-khitab mabniyun ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Kwa hiyo hapa tuna dhamiri moja tu ambayo ni iyyaka. Mfano wetu wa sita tuna huwa mula'un bil-la'ibi, huwa mula'un bil-la'ibi. Huwa dhamiru ghaib ambayo ni munfasilun, sababu inaweza ikasimama peke yake bila ya kuungana na kitu chochote. Hizi ndio dhamairi. Kwa hiyo hapa amechanganya tu dhamairi zote, kuna mustatirun, kuna muttasilun na kuna munfasilun. Ama darasa itakayofuatia atatuchambulia kututofautishia munfasilun, kuna ambazo zinakuwa sehemu ya rafi peke yake na sehemu ya nasb peke yake. Muttasilun iko mafungu matano, kuna ambazo ni khasa birrafi'i, nyingine bin nasbi, nyingine mushtarakun baina an-nasb wal jarri, nyingine mushtarakun baina an-nasb wal jarri wa baina ar-raf'i wan nasb wal jarri. Tabainishia katika ad-dhamir al-muttasil. البحث تأمل في الأمثلة السابقة الكلمات أنا ونحن وأنت وإياك وهو. Zingatia na angalia katika mifano iliyotangulia maneno ana wa nahnu wa anta wa iyyaka wa huwa. Tajide annaha asma'un, utakuta kuhaya ni majina. Tadullu ala muayyanin, inaonyesha juu ya kitu muayyanin, tena maarufin lana, ambacho ni maarufu kwetu sisi. Fahiya idhan maarif, kwa hiyo itakuwa hizi ni maarif. Wa idha nadharta thaniyatan, utakapoangalia kwa mara ya pili, raaita ba'd al-asma'i sabiqa, utakuta kwa baadhi ya majina yaliyotangulia yadullu ala al-mutakallimi, inaonyesha juu ya mutakallim, wa huwa ana wa nahnu. Wa minha ma yadullu ala ash-shakhs al-mukhatabi, na miongoni mwa majina yanaonyesha juu ya mtu anayeambiwa, wa huwa anta wa anti wa iyyaka. Wa minha, na miongoni mwa majina mengine, ma yadullu ala al-ghaibi, inaonyesha juu ya al-ghaib, ai maana ghairu al-mutakallimi wal mukhatabi, manake haionyeshi sio mutakallim wala mukhatab, anaisherehesha nini maana ya al-ghaib, yani sio mutakallim wala sio al-mukhatab. Mithlu huwa, mfano wa huwa na nyinginezo. Wa kullu kalimatin, na kila neno, tadullu ala wahidin min hadhihi thalatha, Kinachoonyesha juu ya moja katika hizi tatu, imma mutakallim au mukhatab au ghaib, tusamma dhamira. Neno hilo litaitwa nini? Itakuwa ni dhamir. Ukiangalia Muhammadun, Aliyun, haionyeshi juu ya mutakallim wala mukhatab wala ghaib, hatuwezi kuita nini? Dhamir. Fatima, Zainab, Aisha hazionyeshi juu ya mutakallim wala mukhatab wala alghaib, pia hatuwezi kuziita nini? Au dhamir. Ama dhamiri ni zile ambazo inaonyesha juu ya mutakallim au mukhatab au alghaib. Alqaida: Ad-dhamiru ismun, dhamiri ni jina, tena maarifatun, ambayo ni maarifa, yadullu ala almutakallimi, inaonyesha juu ya mwenye kuzungumza, au almukhatabi, au mwenye kuambiwa, au alghaib, au asiyepo. Manake imma hayupo katika kikao au yupo lakini hajashirikishwa katika mazungumzo, pia huyo ni alghaib. Haina maana kuwa mtu akikaa pale kama hatuna mazungumzo tunamuita mukhatab, hujamwambia eti wala hajasema, si ndio? Yeye muda wa yuko kando kando na sisi tunasema huyu ni alghaib. Ama yule ambaye unamwaji kumwelekeza ni mukhatab, wewe mwenyewe msemaji ni mutakallim, utakaobakia ni mukhatab, ni alghaib. Istakhrij ad-dhamair allati ta'rifuha fi al-jumal al-atiya, toa dhamiri ambazo unazijua katika jumla zinazokuja. Naam. Soma jumla kwa kuchunga nahwu alafu tutoe hizo dhamair.
Anta ta'muru wa nahnu nuti'u.
Anta ta'muru wa nahnu nuti'u. Naam. Istakhrij ad-dhamir alladhi ta'rifuhu.
Anta.
Anta.
Wa nahnu.
Wa nahnu. Sahih. Naam.
الشمس والقمر هما المصدر الأكبر للضياء.
Yani ضياء au ضياء, mwangaza ni ضياء au ni ضياء?
للضياء.
Kwa fatha au kasra?
وكسر.
Di si ndio? Aina masdar?
المصدر.
الضمير.
الضمير هما.
هما الذي تعرفه. صحيح. نعم.
الزراع والصناع هم أساس الثروة.
الزراع والصناع هم أساس الثروة. أين الضمير؟ هم. صحيح. نعم. من بعدك.
أنتم رجال الغد.
أنتم رجال الغد. أنتم رجال الغد. أفلكيزو مازي makimbia likizo. أنتم رجال الغد. Mzee hapo leo kakumbuka. Naam. Antum rijalul ghadi. Antum mwambiwa nyinyi, sio? Au wanaambiwa wengine. Aina dhamir? Antum. Sahih. ضع ضميرا مناسبا في أول كل كلمة من الجمل الآتية. ضع ضميرا مناسبا في أول كلمة كل جملة من الجمل الآتية. نعم، اقرأ. Soma jumla alafu weka dhamiri. Tuweke dhamiri gani hapa? Soma sentence kwanza alafu iangalie tutakiwe tuweke dhamiri maeneo yake husika. Kayf aqumu min an-nawm. Fikiria tena hii. Mubakara eh? Ahsan. Mzee una shida. Hii mubakira inasoma leo, hujasikia hata kwenye kitabu cha pili cha kwanza kile. Na mubakira cha kwanza cha pili. Fanya muraja cha kwanza, sio? Almuhimu aqumu minan naumi mubakiran. Tafsiria hiyo jumla. Nini maana ya aqumu minan naumi mubakiran? Alafu tuwekee dhamiri mahala pake. Yupi? Aqumu minan naumi mubakiran. Mutakallim au ghaib?
Aqumu ya nani? Ya mutakallim au ya ghaib? Ile hamza ya mutakallim au ni alghaib au ya mukhatab? Ni aqumu. Wewe maana yake msemaji, si ndio? Tafsirie kama ni wewe unasema aqumu minan nawmi mubakiran. Nime. Sasa hivi tafsiri ya sasa hivi. Ninaamka au ninasimama? Angalia kulingana na sentence, sio lazima utafsiri aqumu ninasimama. Angalia sentence inakuambiaje, ni tafsiri kulingana na jumla inavyoruhusu. Mapema. Naam. Tuwekee dhamiri sasa. Aqumu minan nawmi mubakiran. Ana aqumu minan nawmi mubakiran. Ana aqumu minan nawmi mubakiran. Sahih. Man ba'dak?
Tamshutu sha'raha kulla yawm.
Tamshutu sha'raha kulla yawmin. Weka dhamir.
Hiya.
Hiya tamshutu sha'raha kulla yawmin. Sahih. Namba tatu. Man khata. Tamshutu. Iqra je. Tu imekazwa sio? Kwa kila anayekazwa ni sahihi. Eh? Ina shakili? Sawa. Jamaa anategemea shakili watapata taabu nao. Twende zetu. Hiya tamshutu sha'raha mubakiran. Kila yaum. Kitanda chetu nini? Naam. La tadir. Mishtu. Al-mushtu au al-mishtu? La. Naam. Bidhammi al-mim. Wa mashata yamshutu. Kwa hiyo tamshutu. Hiyo shadda utaiangalia utaitumia lini, lakini sio mahala pake. Naam.
يساعدون الفقراء.
Yusaiduna.
الفقراء.
Naam, yusaiduna alfuqara dhamir.
هم يساعدون الفقراء.
Hum yusaiduna alfuqara. Naam. Man ba'daka ya Umar?
تشكر من السعادة.
Usikohoe, natakiwa usome. Saisha qira. Tamshu, tashkuru.
تشكر
Man.
تشكر من سعادة من
Angalia.
تشكر
Hiyo ni ya, hakuna ya kwako.
تشكر
Man
من ساعدك.
Man yusaiduka.
من يساعدك.
Tena tashkuru.
تشكر من يساعدك.
Ehe. Weka dhamiri hapo.
أنت تشكر من يساعدك.
صحيح. من بعدك؟
تتبعين قواعد الصحة.
تتبع، تتبع أو تتبعين.
تتبعين. تتبعين.
نعم.
تتبعين قواعد الصحة.
Tena
تتبعين قواعد الصحة. أنت.
Au kuna maadhi yake inakuwaje?
كنت تتبعينني
Ya kawaida. Tabaa tabia. Tabia yat'ab
لا.
Tasema tabia yatba'u au tabaa yatba'.
تبع.
Kwa ukisoma kwa kawaida tatba'ina, yani bila kuikaza, sio tattabi'u. Takujaje? Tatba'ina au
تتبعين.
Tatba'ina qawaida as-siha. Na ittaba'a yattabi'u
تتبعين.
Tattabi'ina qawaida as-siha. Naam, weka dhamir.
أنت تتبعين.
Anti
تتبعين.
Wanamwashiria nani hasa? Na man baadaka, sababu hayupo
نكرم الضيف.
Nukrimu الضيف، ضع الضمير.
الضيف. نحن نكرم الضيف.
نحن نكرم الضيف. ضع ضميرا مناسبا بدل الأعلام التي في الجمل الآتية. ضع ضميرا مناسبا بدل الأعلام التي في الجمل الآتية. نعم.
علي يصيد السمك.
علي.
علي يصيد السمك.
علي يصيد السمك. ضع الضمير.
هو يصيد السمك.
هو يصيد السمك. نعم. رقم 2.
الحسنان زارا حديقة الحيوان.
الحسنان زارا حديقة الحيوان. نعم.
هما زارا حديقة الحيوان.
هما زارا حديقة الحيوان. رقم 3.
الزينبات
شاهدنا
شاهدنا الأهرام.
الأهرام. Rudia tena. الزينبات.
الزينبات شاهدنا الأهرام.
ضع الضمير.
هم أنتما.
لا، sehemu ya Zainabat weka dhamir, ondoa Zainabat, tumia dhamir. Angalia sentence inavyokuambia. Naam.
أنتما ذهبنا.
Az-Zainabat, Zainabu wako wengi hapo juu.
أنتن
Shahadna, mmeshuhudia au hapo haitumiki antunna, tafuta dhamiri nyingine, sababu hapa ni alghaibatu, wao wameshuhudia, Zainabatu wameshuhudia.
شاهدنا.
Tumia, tafuta dhamiri ya
هن شاهدنا الأهرام.
Hunna shahadna al-ahram, hunna
شاهدنا الأهرام.
sahih. Man ba'dak?
المحمدون يستحمون في النهر.
Al-muhammaduna yastahimuna fi an-nahr. Hum yastahimuna fi an-nahr. Sahih. Ad-dhamir al-munfasil. Sheikh, hebu naomba ukikaa hivi au na ad-dhamir al-munfasil ni dhamiri ambayo inawezekana kuitamka peke yake bila kuungana na chochote. Ad-dhamiru al-munfasil ile dhamiri ambayo inawezekana ukaitamka peke yake bila ya kuunganisha na kitu chochote, ambapo kwa baadhi ya taarifa nasema dhamiru al-munfasil ni ile ambayo yubtada bihi al-jumla, unaweza ukaanza nayo sentence. Manake unaweza ukaanza mwanzo kusema hii pale ilipo jumla yako unaianza peke yake bila kuunganisha na chochote. Kwa hiyo ni moja katika maelezo ya ad-dhamir al-munfasil. Na ad-dhamir al-munfasil imegawanyika katika mafungu mawili, kuna khasatun birrafi'i na khasatun bin-nasbi. Kuna ambazo unapoikuta popote pale utakapoikuta itakuwa iko sehemu ya rafi'. Sehemu ya rafi'i kitakachofuatia baada ya hapo ni kujiuliza sehemu ya rafi' mubtada au fa'il au naibul fa'il au ismu kana au khabaru inna au atabi'u lima sabaqa, utategemea iko sehemu gani, lakini sehemu ya rafi. Kama ni mubtada utajua mwenyewe, lakini ukiona popote pale inakuwa iko sehemu ya nini? Sehemu ya rafi. Kwa kazi yako itakayofuatia ni kuisumbua akili yako. Hapa iko sehemu ya rafi nani? Mubtada. Hapa kwa sababu naibu, hapa ni kadhaa, hapo ndio itakayofuatia shughuli nyingine, lakini hizo ni hasa kwa rafi peke yake, ambazo miongoni mwazo katika mifano tuna ana sami'un. Ana sami'un, mimi ni mwenye kusikia. Nahnu muti'una, sisi ni wenye kutii. Anta mujtahidun, Wewe ni mwenye kujitahidi. Anti nadhifatun, wewe ni msafi. Huwa tahirul qalbi, yeye ni msafi wa moyo. Hiya muhadhabatun, yeye ni mwenye kufundishwa adabu. Iyaya madaha almudarris, mimi tu amesifu mwalimu. Dhanna ar-rajulu sa'idan iyaka, amedhania mtu kuwa Saidi iyaka yuko kwako. Hapa tuna zile dhamira ambayo ni khasa birrafi'i, tuna ana, kuzungumzia ana wa faru'uhu, ana na nahnu pia. Anta na wa furu'uhu, taingia anta, anti, antuma, antum, antunna. Huwa wa furu'uhu, taingia huwa, hiya, huma, hum na hunna. Hizi unapozikuta popote pale inakuwa iko sehemu ya rafi'i, imma iwe ni mubtada kama tulivyosema, au utaiangalia hapa iliko ni naibul fa'il au ni kitu gani, lakini inakuwa sehemu ya nini? Sehemu ya rafi. Kwa kama hizi za mwanzo, ana sami'un, ana dhamirun raf'un munfasil mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'i mubtada'un. Sami'un ni khabaru al-mubtada. Nahnu hivyo hivyo. Ama anta tulisema kuwa dhamiri hapa ni an. Baadhi ya al-mu'ribina dhamir munfasil ni kwenye an peke yake. Hii ta ni harfu al-khitabi mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Wanachukua tu an dhamiru raf'in munfasilun mabniyun ala as-sukuni fi mahalli raf'i mubtada'un. Wa ta'u harfu al-khitabi mabniyun ala al-fathi fi mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Ama uichukue yote anta kama unataka hivyo, lakini muhaqiquna anasema dhamiri ni an. Hii tau ni kama kule kwenye iyaka, kuwa kafu hii ni harfu al-khitab, lakini dhamiri ni iya. Kwa pia wengi katika ahlul ilmi wamekwenda hivyo. Kwa kwenye irabu yako ni vizuri zaidi uende na almuhaqiquna kuwa uchukue an, hiyo ndio dhamiri, na baadaye usamaliza tau ni harfu al-khitabi mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Anti itaenda hivyo hivyo kama anta. Ukija antuma hivyo hivyo, antum hivyo hivyo, antunna hivyo hivyo. Ama huwa hii ni rabia kama kawaida, kama ana na nahnu, haina shida. Huwa dhamiru raf'in munfasilun mabniyun ala al-fathi fi mahalli raf'i mubtada. Hiya pia iko sehemu ya raf'i mubtada. Tulisema kwamba dhamir munfasil ni ile ambayo yubtada bihi aljumla, inaweza ikaanzwa mwanzo wa sentence. Ikiambiwa inaweza ikaanza mwanzo wa sentence, haina maana kuwa muda wa imeanza mwanzo wa sentence ni mubtada, haina tafsiri hiyo. Yaani unaweza ukaanza nayo jumla yako, ukatengeneza jumla ukaanza na dhamir munfasil. Miongoni mwa hiyo ni iyaya madaha almudarris, mimi tu. Ilikuwa asili yake madaha almudarris iyaya, lakini imetangulizwa iyaya ambayo inafidisha alhasru walqasru, kuwa mwalimu hajamsifu yoyote zaidi yake. Angesema madaha almudarrisu iyaya, inawezekana pia akawa amemsifu yeye na mwingine, lakini kishafungwa hivi inafidisha kuwa huyu ambaye kahusishiwa sifa ni yeye peke yake, mwingine hajasifiwa. Ndio maana hata Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani amesema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu, usema na'buduka wa nasta'inuka. Manake unapochukua ahadi ile ukiwa ndani ya swala, alafu ukiona unaabudu wengine kinyume cha nani? Cha Allah, ahadi yako ni ya uongo, kwa sababu imefungwa iyyaka, wewe tu tunakuabudu. Kwa ni dhamiru nasbin munfasil mabniyun ala sukun, kutukia iyyaka kama kawaida, fi mahali nasbi maf'ulun bihi muqaddam. Kama hii iya dhamiru nasbin munfasilun, kwa ni iya, iyana, iyaka, iyaki, iyakum, iyakuma, iyakum na iyakunna. Iyaka tuzoe iyaya kwanza, iyaya na iyana, tushamalizana nazo hizo mbili.
إياك نعبد.
Tukuja kwenye irabu. Sio na haraka kwenye irabu, hiyo mambo ya baadaye. Iyaya, iyana, iyaka, iyaki, iyakuma, iyakum na iyakunna. Saba itakuwa kuchukua iyahu, iyaha, iyahuma, iyahum, iyahunna, dhamiri 12. Hizi ni khasa bi binasb. Ama sasa upande wa Kiarabu tuna iya, tutachukua iya dhamiru nasbin munfasilun, dhamiru nasbin munfasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbi maf'ulun bihi muqaddam li fi'li madaha, maf'ulun bihi muqaddamun li fi'li madaha. Wal ya'u harfu takallumi, sio mutakallim, harfu takallumi mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Iya dhamiru nasbin munfasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbi maf'ulun bihi muqaddamun li fi'li madaha, li fi'li madaha. Wal ya'u harfu takallumi mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Hakuna mudhaf na mudhaf ilayhi, tafadhali sema hii. Tuko sawa? So iya mudhaf kwa iya mudhaf ilayhi itakuwa umefanya makosa. Kwa sababu gani? Hata wanawachuoni wamezungumzia hili, lakini mwisho wa siku wakachagua kauli hii moja ambayo wakasema hii ndio sahihi. Kuna waliosema kwamba dhamiri ni hii ya au kaf au hum au ndio dhamiri. Hii ya dhamiri mpata pa kuegemea tu, lakini dhamiri ni hii ya huko. Na akasema hizi zote ni dhamiri. Na kunakuwa na mudhafu na mudhafu ilayhi. Inaonekana kuwa hakuna mudhafu maarifa kwa maarifa mwenzake, ikavunja hii. Inaonekana kuwa hakuna cha mudhafu na mudhafu ilayhi. Kwa mwisho wa siku akachagua kauli moja kuwa dhamiri ni iya, itakayobakia ni allawahiqu, ni viunganishi ambavyo vimeletwa kwa ajili ya kubainisha kuwa huyu ni hii iya ni ya mutakallim, iwepo iyaya. Hii iya ni ya mukhatab, iwepo kaf iyaka. Kwenda katika sura ya namna hii. Kwa mada itakuwa fi'lu madhi mabniyun ala al-fathati adh-dhahira fi akhirih, al-mudarris fa'il marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Kwa hii utakwenda pia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwa itakuwa iya dhamiru nasbin munfasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbin maf'ulun bihi muqaddam li fi'li na'budu. Kisha walkafu harfu al-khitabi mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Afu endelea nayo kama kawaida. Mfano mwingine, dhanna ar-rajulu sa'idan iyyaka. Dhanna ar-rajulu, dhanna ndugu zake rufaisha au nasibu mafuulu wawili ambao asili yao ni mubtada na khabar. Dhanna ar-rajulu ni fa'ili wake, sa'idan maf'ul awwal, iya maf'ul thani mabniyun ala sukuni fi mahalli nasb, au iya dhamiru nasbin munfasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbi maf'ulun bihi thani li fi'li dhanna, wal kafu harfu al-khitab mabniyun ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Tutakwenda nayo katika sura ya namna hii, na hii ni munfasilu sababu umeitamka peke yake bila ya kuunganisha na nini na chochote kule mbele, sio kina darabe tu ka kafu huwezi kuitamka peke yake, au kaanza mwanzo ka alafu daraba, haiwezekani, ndio? Au ki kaanza peke yake mwanzo haiwezekani. Kwa ndio maana kitu nini muttasil, lazima ungane na kitendo au na ismu, kutegemea utakapoungana na kitachoungana nacho. Albahthu nastati'u bima arafnahu fi darsi sabiqi, tunaweza kwa kile ambacho tumekijua katika somo lililotangulia, an na'rifa dhamaira allati, kujua dhamiri ambazo ishtamalat alaiha al-amthilatu sabiqa, Yani kwa hiki kisomo ili mchanganyiko uliowekwa katika mfano wetu wa mwanzo wa dhamair, asema tukizipitia tutajua kinachoendelea kwenye haya maeneo tunayosoma sasa hivi. Ghaira annana nastafidu min hadhihi al-amthila, isipokuwa tunapata faida katika mifano hii, faidatan ukhra. Kwa tujua dhamiri, si ndio? Hapa tuna faida ya ziada inayopatikana ni ipi? Tutueleza. Unzuri ad-dhamair allati fi al-amthila, angalia dhamiri ambazo katika mifano. Tajide annaka tastati'u, kwamba wewe unaweza an tamtika biha wahdaha, yani unaweza kuitamka peke yake bila kuonyesha nini na chochote. Ana, nahanu, anta, anti, huwa, hiya, iyaya, iyaka. Yani faida nyingine ni kuwa waweza kuitamka peke yake bila kuunganisha nini na chochote. Wa annaha munfasilatun anil kalimati allati ma'aha. Na ukiangalia hizi dhamair munfasila zimetengana na matamko yaliyokuwa nayo. Ni maana yake kusema ana kivyake tu, sami'u kivyake, sio dharabe alafu dharabe tu alafu ka, ni matamko mawili lazima yaungane. Lakini hapa akuzungumzia ni munfasila, haina maana kwamba tuondoe sami'un, tuondoe mutiuna ndio hiyo munfasila, la. Ule uwepo wake kitamka ana peke yake tu haihitaji kuunganisha nini na sami'un, ni ishara kuwa hii inatamkwa peke yake, yani munfasila. Walidhalika tusamma dhamaira munfasila, ndio maana inaitwa nini? Dhamaira munfasila. Thumma innaka idha nadharta ilaiha min jihati mawdi' kullin minha fil jumla, kawewe ukiangalia hizi dhamair kwa upande wa sehemu ya kila mmoja miongoni mwa hizi katika jumla, kwamba iko sehemu ya nini, raita ba'daha, utakuta baadhi ya dhamair wa huwa ana wa nahnu wa anta wa anti wa huwa wa hiya waqi'an mubtada'an, hapa iko ni mubtada'an. La shakka anna al-mubtada'a marfu'un, hapana shaka kuwa mubtada huwa ni marfu'un. Walamma kanat ad-dhamairu mabniyatan kanat hadhihi ad-dhamairu fi mahalli raf'in, wakati hasa ilipokuwa dhamairi zote mabniya, yani ad-dhamairu kulluha mabniya, kwa imekuwa dhamiri hizi hapa zilipo ziko sehemu ya rafi'i, maana utaijengea kwa ile haraka iliyopo, lakini fi mahali rafi'in mubtada. Waraita ba'daha, na umeona baadhi ya dhamairi munfasila, wa huwa iyaya wa iyaka maf'ulan bihi, kama inavyoonekana, fahuwa fi mahalli nasbin li'annahu mabni, utajengea ala sukuni fi mahalli nasbin maf'ulun bihi. Hizi ni hasa bin nasbi. Ukikuta iko sehemu ya popote pale, iko sehemu ya nasbi, kwa kazi yako ni kutafuta. Tuna mansubatu zio 15, 15 na mafuulun bihi, mafuulun li ajli, swi ismu inna. Kwa unaangalia hapa ilipo kweli iko sehemu ya nasbi nini? Ismu inna. Kitu gani? Labda khabaru inna. Kitu gani? Kwa hiyo unaangalia mazingira utakayoikuta. Kwa hiyo akili yako utaisumbua tu maeneo hayo kujua hapa iko sehemu ya nini, lakini ujue iko sehemu ya nasbi nini, hapo utawekewa ya kujaza, si ndio? Sehemu ya kujaza faragha iko sehemu ya nasbi nini. Kwa hiyo naangalia jumla hapa ilipo iya ya madaha almudarris iko sehemu ya nasbi mafuulu bihi, sababu kuna fi'li madaha inahitaji nani? Mafuulu bihi. Wa idha tatabba'ta kulla mithalin fi lughati al-arabiyya, utakapofanyia tatabu ukafuatilia kila mfano katika lugha ya Kiarabu, raita anna ad-dhamaira min as-saff al-awwali, dhamiri za kundi la kwanza, fi mahali raf'in daima, kutoka sehemu za rafi daima. Nini utachagua, si ndio? Baada ya kuikuta kwenye jumla yako. Wa dhamairu min as-saff thani, na dhamiri katika kundi la pili, fi mahali nasbin daima. Lidhalika tusamma ad-dhamairu al-ula, ndio maana huitwa dhamiri za kundi la kwanza, safu ya kwanza, dhamair ar-rafi'i al-munfasila. Wa dhamair ath-thaniya wa dhamairu ath-thaniya ni tusamma ad-dhamairu al-ula, wa tusamma ad-dhamairu ath-thaniyatu dhamair an-nasbi Almunfasila. Sababu gani hizi daima zinakuwa sehemu ya nini? Ya nasbi. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Unaangalia alla ta'budu inahitaji mafuulu bihi. Kwa hiyo illa itakuwa ni mulghatu mabni ala sukun la mahalla laha min al-i'rab. Lakini inakuwa iya dhamirun munfasilun mabni ala sukun fi mahali nasbi maf'ulun bihi li fi'li ta'budu. Alafu al-ha'u harfu al-khitab, harfu al-ghaiba mabniyun ala ad-dhamm la mahalla lahu min al-i'rab.
إلا بظن.
Illa ina majina mengi, lakini kwa hapa kazi yake inapokuja katika sentence huwa ina kazi maalum, kumfanya baada yake kuwa mansub. Inaitwa adatu listithnai. Adatu listithnai ni chombo ambacho kinatumika kutoa jina kutoka katika vitu vingi. Jaa tullabu illa Muhammadan. Kwa hiyo hii ni adatu listithna. Ama ikiwa haikufanya kazi yake inaitwa adatu listithna mulghatu. Mulgha manake imefanyiwa ibtal, imebatilishwa, haifanyi kazi ile ya kunasibisha ma baadaha, itakuwa ni mulgha, sababu huyu wa baada inahitaji kumfanya huyu nani mafuulu bihi wake. Kwa inaitwa adatu listithna mulghatu la amala laha, la amala, sio la mahala laha, la amala laha. Hapa haina kazi katika ile kazi yake haitofanya hapo. Alqawaid ad-dhamir al-munfasil. Tuwe makini katika nukta, tutakuja kuulizana kuna tamrini hapa iko sehemu ya nini? Sehemu ya rafi kitu gani? Hapa iko sehemu ya nasb kitu gani? Kwa hiyo tuwe makini kwa sababu mtaji ushamsoma na faili ashasoma pia tayari. Naibul faili inajulikana, ismu kana inajulikana, khabaru ina inajulikana, tawabi'u pia zinajulikana. Kwa hiyo ikija swali la sampuli hiyo usije ukababaika tafadhali. Au dhamiru almunfasilu ni ipi? Ma yumkinu nutqu bihi wahdahu, ile ambayo inawezekana kuitamka hiyo dhamiri peke yake, min ghairi an yattasila bikalimatin ukhra, pasi na kuungana na neno jingine. Yani peke yake tunaitamka, haihitaji nini kuungana na neno jingine. Au dhamiru ad-dhamairu almunfasila alkhassa biraf'i hiya, dhamairu almunfasila ambayo ni khasa kwa rafi'i ni hizi zinazofuata: ana lilmutakallimi, nahnu lilmutakallimina, anta lilmukhatabi, anti lilmukhataba, antuma lilmukhatabaini au lilmukhatabataini, tumika kwa pande zote mbili, jinsia zote mbili. Antum lilmukhatabina, antunna lilmukhatabati, huwa lilghaibi, hiya lilghaiba, huma lilghaibaini au lilghaibataini, hum lilghaibina, hunna lilghaibati. Kwa hiyo hizi popote ukikuta iko sehemu ya rafi. Alqaida ad-dhamairu almunfasilatu alkhassatu bin-nasb hiya dhamiri almunfasila ambayo ni khasa kwa nasb ni hizi zifuatazo. Mzee yuko mbali, naangalia mafundi. Iyaya lilmutakallimi, iyana lilmutakallimina, iyahu lilghaibi, iyaha lilghaiba, iyaka lilmukhatabi, iyaki lilmukhataba, iyakuma lilmukhatabaini au lilmukhatabataini, iyakum lilmukhatabina, iyakunna lilmukhatabati, iyahuma lilghaibina lilghaibaini au alghaibataini, iyahum lilghaibina, iyahunna lilghaibati. Yuta popote hii inakuwa sehemu ya nini? Sehemu ya nasb. Tamrinatu, ij'al, kazi yenu sasa hii, ij'al kulla ismin min al-asma'i al-atiyati khabaran likulli ma yunasibuhu min ad-dhama'ir au min dhama'ir raf'i al-munfasila. Ij'al kulla ismin min al-asma'i al-atiyati khabaran likulli ma yunasibuhu min dhama'ir raf'i al-munfasila. Naam, Khamis. Tafuta dhamiri ifanye hii ndio khabar.
أنت مطيعة.
Anti muti'atun. Naam.
أنتما مهذبان.
Antuma muhadhabani.
أنت نظيف.
Anta nadhifu. Tafanya watu waone natumika anta peke yake hapana. Boss. Kuramau. Tafuta dhamiri ambayo inaendana na hii kuramau. Tumweke nani hapo?
أنتن.
Na antunna tena.
أنتم وما.
Antum kuramau.
أنتما نشيطتان.
Nashi.
نشيطتان.
Acha mchezo bwana.
نشيطتان.
Antuma nashitatani. Ya mwisho
هن محسنات.
hunna muhsin,
محسنات.
hunna muhsinatun. Leo umetuonyesha kuwa hazitumiki anta anta pekee, kwa sababu jamaa naona amejadili na hizo hizo. Kwa hiyo mwingine anaweza akadhania kuwa hapa anta huwezi nini, huwa huwezi kuingiza hiya, si ndio? Lakini umekhalif, khalifu tu'raf. Hum hunna muhsinatun. Sahihi. Unaweza ukaingiza hiya, si ndio mwanzo, au huma, ukaingiza huwa, hum pia, huma na hunna, anta, antunna. Inaweza. Kwa hiyo hapa nacheza na hiya na yani anta wa furu'uhu na huwa wa furu'uhu. Ana pia inaingia, si ndio? Nahanu. Kwa maana yake zote zile unaweza ukachomeka, lakini kibakia kuwa ni anta na anta. Kuna wengine atajengea hivyo, kumbe ni anta peke yake. Ukimwambia baadaye hiya mutia, atakwambia hapana, hapa ni anti. Kwa shida nyingine. Hawil dhamair almutakallimi fi jumal alatiya ila jami'i dhamair arraf'i almunfasila bihayth yakunu alkhabaru mutabiqan likulli mubtada'in. Hawil dhamair almutakallimi fi aljumal alatiya, الضمير المتكلم iko moja. Hawil dhamir almutakallim fi aljumal alatiya ila jami'i ضمائر الرفع المنفصلة بحيث يكون الخبر مطابقا لكل مبتدأ وهي أنا مجتهد. شيخ أنا مجتهد، badilisha, weka dhamiri yoyote alafu habari ndani na huyo utakayembadilisha. Hii tayari ana mujtahid, hiya mujtahidatun. Naam,
هو مجتهد.
huwa mujtahidun,
هم مجتهدون.
hum mujtahiduna,
كنا مجتهدات.
hunna mujtahidatun.
أنت مجتهدات.
Ha?
أنت
Anti mujtahidatun.
مجتهدة.
Yupi sasa?
نعم.
Umwambia nani hapa? Anti mujtahidatun. Eh?
Hayupo sasa hivi.
Hayupo na mukhataba.
Yupo lakini hapa tumesikia hayupo.
Naam, boss.
هما مجتهدان.
Tuondoe nuni bil idafa, si ndio? Huma sahih.
مجتهدان.
Naam.
نحن مجتهدون.
Nahnu mujtahiduna sahih.
أنتما مجتهدان.
Antuma mujtahidani. Anapaka vizuri. Daa dhamiran munfasilan khassan bin nasbi liyakuna maf'ulan bihi fi aljumal al-atiya. Daa dhamiran munfasilan khassan bin nasbi liyakuna maf'ulan bihi fi aljumal al-atiya. Tutasoma sentence alafu tutamaliza yaliyobakia. Angalia sentence itakiwa weke dhamiri gani ambayo ni sehemu ya nasbi. Angalia sentence kwa utulivu alafu tafutie dhamiri, imma iyaya, iyana, iyaka, iyaki au iyahu, tegemea utakaiweka hapo. Usichukue muda sana bwana. Hiyo hapo na ya sailu dash dash a'ta Almuhsin.
يا سائل Dhamiri ya rafa.
Allahu akbar. ضع ضميرا منفصلا خاصا بالنسب au بالنصب. Angalia hapo tuweke nini? Tuweke iyahu au iyaha au iyaka na isome sasa sentensi.
إياك. إياك. يا سائل إياك أعطى المحسن.
Ya sailu iyaka a'ta al-muhsin, sahih. Naam.
البنت المهذبة إياها مدح الناس.
Iyaha yani madhu fi'li
مدح الناس. مدح الناس.
iyaha madaha an-nas. Naam.
Ya
Akikosea mnasema mimi sijui najifunza. Naam. Ya Fatima tena.
Fatimatu iyaki da'at al-muallima.
Iyaki da'at al-muallimatu. Naam, vipi? Naam. Ya man ba'dak ya Sharif.
Ya Salihu, ya Salihun,
Vuta hiyo.
ya Salihuna.
Naam.
Nahnu.
Hakuna nahnu hapo. Hapo weka za nasb peke yake. Imma iyaka au iyaki au iyakuma au iyakum au iyakunna. Ukiona kwenye hizo hakuna inayokufaa iyahu iyaha. Ukiona hakuna inayokufaa iya iyaya iyana, hakuna hasa itakuwa hakuna. Yaani katika hizo kama hakuna basi itakuwa hujaelewa somo. Naam.
Ya Salihun, ya Salihuna,
Usikaze ya salihuna, iachie. Soma soma.
ya Salihuna. Antuna.
La, yaani hizo za rafi hazina nafasi hapa kabisa. Hakuna ana haingii hapo, nahnu haingii, anta, anti, antuma, antum, antunna, usijaribu utapata dhambi. Huwa, huwa, hiya, huma, hum, hunna, usijaribu. Yaani ucheza na hizi nazo na iya, iya. Bora ukosee kwenye iya, lakini sio kwenye hizi zingine. Hizi zingine wala hakuna chochote utachofanya.
Ya Salih, ya Salihuna.
Twende twende, usiogope.
Iyyakum, iyyakuma.
Wako wengi hao, lakini wakiwa wengi ni iyakum au iyakuma. Wakiwa wengi.
Iyyakum.
Ingiza sasa iyakum. Sinaangalia sentensi ilivyo.
Ya Salihuna iyyakuma.
La.
Iyyakunna.
Wanaume wanawake hao.
Wanawake.
Hao sahihi. Ya salihuna wanawake na ya salihatu hao wanaume. Tunatumia nini?
Ya Salihuna
Iyakum.
iyyakum athaba Allah.
Ya salihuna iyakum athaba Allah, yani nyinyi tu athaba Allah. Naam. Ishaisha. Kawin, wengine anaombea ziishi. Kawin jumalan ismiyatan bihaythu, zamwenu inakuja. Kawin jumalan ismiyatan bihaythu yakunu almubtada'u fi kulli wahidatin minha dhamiran munfasilan ma'a istifai jami'i dhamairi raf'i almunfasila. Kawin jumalan ismiyatan bihaythu yakunu almubtada'u fi kulli wahidatin minha dhamiran munfasilan ma'a istifai jami'i dhamairi raf'i almunfasila. Baadaye swali imeeleweka?
ما عرفنا ما معنى استيفاء.
Kukamilisha zile dhamiri zote uzitumie, yani dhamiri zote ambazo tumezisoma hizi Zitumike yani. Istifani kama kuna zile za ana, nahnu, suhuwa, zote zitumike hizo. Naam. Tuko kwa nani? Si Hamis, boss. Tengeneza mubtadaa. Uchukue dhamiri moja katika zile ambazo ni za rafi' munfasil uitumie. Tengeneza mubtada na khabar.
نحن مجتهدون.
Na nahnu mujtahidun. Sahi, nahnu mujtahidun. Tushaitumia moja hiyo. Bado kuna ngapi Hamisi? Bado dhamiri ngapi?
Kuna moja.
Ah, tuongezee. Chukua moja na.
Ana muslimuna.
Ana muslimun.
Ana muslimun.
Sahihi, ana muslimun. Naam, man ba'da. Sirudiwe tafadhali. Tumia nahnu ana. Tushamaliza upande wa mutakallim. Kunna muslimatun.
Huma mujtahiduna.
Huma wako wawili hao. Kumbuke huko.
Huma mujtahidani.
Huma mujtahidani. Yaani mubtadaa khabari ndani na nani? Ndani na mubtada. Muthanna
Huma mujtahidani.
huma mujtahidani. Huma mujtahidani. Sahih.
Hiya tali'atun.
Hiya tali'atun. Naam. Talibana kutalia kuchomoza. Aiyo, sahih.
Anta alimun. Anta alimun.
Anta
Anta alimun.
anta alim, sahih.
Anti tabikhat.
Anta wangapi hao?
Tabikhat. No?
Tabikhat ni wengi afu huku kuna mmoja. Maana habari haiendani na mubtada. Lazima kuwe kuna mutabaq. Mutabaq ni muwafaq. Anti
Talibun.
bado kuna kitu kimebakia ili viendane vizuri. Mufrad mufrad lakini anti tabikhatu sahih.
Anti tabikhatun.
Hayupo hapo pia wewe.
No?
Wanamkodisi na. Na
Kunna muslimat.
hayatumika. Imetumika. Nenda kwenye mukhatab usesha.
Antum.
Bado.
Antum muslimun.
Antum muslimun. Naam.
Hum la'ibun.
Hum la'ibuna. Kurat al-qadam ya majengo hiyo. Antunna mujtahidat. Itakuwa zimeisha. Hapa nawasomea tu alafu mlifanyie tafakkur tutakuja kuliangalia siku nyingine. Kawin sab'a jumalin fi'liyatin ala mithali iyaya madaha al-ustadh. Kawin sab'a jumalin fi'liyatin ala mithali. Chapewa mfano wa kuangalia. Iyaya madaha al-ustadh. Ni jumla fi'liya. Asili yake madaha al-ustadh iyaya, si ndio? Inaanza na iyaya. Bihaithu tashtamilu kullu al-jumali ala jami'i dhamairi an-nasbi al-munfasila lilmutakallimi wal-khitab. Tena akakusaidia mutakallim na khitab peke yake, za ghaibu kakuhurumia. Sawa? Kwa hiyo wakati unatengeneza utumike za mutakallim na mukhatab. Ama za ghaib unazitumia, yani ufanye mazoezi hayo kwa sababu watu si haramu kuzifanyia za alghaib pia. Ili ujiangalie, je, naweza nikatengeneza sentence kutumia ghaib. Iyahu nada alustadh, yeye tu amemuita mwalimu. Inawezekana unatumia pia katika nini sentence. Sababu hii na kama nilivyowaambia inaonyesha alhasru walqasru, naifunga habari fulani kwa mtu maalum. Kwa katika matumizi unapoitumia hii inatengeneza mazingira fulani ya kuwa lugha ya Kiarabu unapiga hatua na wewe kwenye ilmu al-ma'ani tutakuja kuyakuta insha Allah tabaraka taala.
Lakini muhimu sana kuzitumia. Mfano iyyaka, iyyaka ad'u, iyyaka ad'u, iyyaka ad'u, wewe tu nakuita. Sasa mwingine ambaye mko naye aliye mwenye ujuzi na vitu hivi anajua kwamba hapa ningienda mimi nitapewa hoja. Nimesemaje? Iyyaka ad'u. Sasa mbona umekuja wewe na hajakuita? Si ndio? Akija iyyaka, si iyyaka ad'uka, la. Mafulu ushamtaja huko wapi? Mwanzo, usimtaje tena kule mwisho. Kama iyyaka ad'uka. Iyaya madaha al-ustadh au iyahu nadaituhu. Iyahu nadaitu. Sawa? Ushamtaja mafulu huku ndio tumkusudia ametangulia huyu, usifanye usimtaje tena, haruhusiwi kutajwa. Kwa ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kawin khamsa jumalin fi'liyatin ala mithali ma kana ma kafa an-nadhiru illa iyaya. Yani sehemu ya illa ndio inakuja nini? Ije hiyo mafuulu bihi. Na hii lazima utangulize nini? Kuwe kuna nafi. Wapi? Mwanzo. Ma nadaitu illa iyaka. Ma talabtu illa iyahu. Itangulia nini? Nafi. Kama vile waqadha rabbuka alla ta'budu alafu illa iyyahu. Unatumia hii sura ya pili inakuja baada ya nani? Baada ya illa. Bihaithu tashtamilu kullu aljumal ala jami' dhamair nasbi almunfasila lilghaiba. Sasa hapa tayari za ghaiba kule za mukhatab na mutakallim. Maana yake takiwa katika mazoezi yako 12 zote zifanyaje? Zitumike. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kutengeneza sentence, na lillahi alhamdu vitendo vipo kwenye tasihimu lugha ya Arabia. Fa'il unamjua, ushamsoma. Kwa kazi yako ni kutafuta fi'li ambayo ni mutaaddi, inahitaji nini? Mafuulun bihi. Mfanye wewe ni mafuulun bihi, ima awe mwanzo au awe mwisho, baada ya nini? Baada ya illa. Nukta nyingine ni ad-dhamiru al-munfasil al-muttasil. Tutaianza kama tutajaliwa kumaliza sawa. Ad-dhamiru al-muttasilu ni ile dhamiri ambayo huwezi kuitamka peke yake mpaka iunganisha na kitu chengine. Ya ad-dhamiru al-muttasil. Nafikiri tuadhime ili tukianza tuamshe na iqama inshallah. Naam. Ad-dhamiru al-muttasil. Ad-dhamiru al-muttasil ni ile dhamiri ambayo haiwezi kutamkwa peke yake. Ni ile dhamiri ambayo haiwezi kutamkwa peke yake, lazima iungane daima na maneno mengine. Ndiyo ad-dhamiru al-muttasil. Tutuwekea namba 2 kwa sababu tumezungumzia ad-dhamiru al-munfasil na walillahi alhamdu tumeifahamu kwa kiasi kikubwa. Ama ad-dhamiru al-muttasil nayo haina uzito. Baada ya kufahamu ad-dhamiru al-munfasil, muttasil ni nyepesi zaidi. Al-amthila: safartu ila al-Iskandariya. Safartu ila al-Iskandariya, nimesafiri kwenda al-Iskandariya. Hapa dhamiri yetu ni tau, ambayo tau hapa imeungana na fi'li safara. Hii huwezi kuanza nayo sentence ikawa iko mwanzo au haiji baada ya illa, kama tulivyoona kwenye iyaya na ana pia. Ma dharaba illa ana, hakupiga isipokuwa mimi. Ama hiyo tusema masafara illa tu, Huwezi kusema hivi. Au kaanzia mwanzo tu safara, huwezi. Yani haianzi mwanzo, huwezi kuanza nayo jumla wala haiji baada ya illa. Maana yake haiwezi kukaa peke yake, lazima unganisha nani tamko jingine. Hiyo ni dhamir al-muttasil. Dhahabna ila al-mal'abi, dhahabna ila al-mal'abi, kuna na. Namba tatu, intasara lilhaqi, intasara lilhaqi, alif lithnaini. Huwezi kuanza mwanzo wa jumla nayo hii au kuja baada ya nini illa, lazima ngani na fi'il intasara ndio inakuja nini, ina dhahaba dhahaba, jalasa jalasa, akala akala. Mfano wetu mwingine, akhlisu fil amali, akhlisu fil amali. Kwa hiyo takasheni, takaseni matendo na kifanyeni matendo kwa ikhlas. Wale dhamiru tuna wao, dhamiru muttasil tuna wao, wau aljamaa. Huwezi kuitamka peke yake mpaka iunganishe na kitu kingine. I'mali alwajiba, tunaamrisha mwanamke. Yaul mukhataba ni dhamiri pia hii. I'mali alwajiba, as-sayyidatu yuhadhibna al-aulada, as-sayyidatu yuhadhibna al-aulada. Hapa dhamiri tuna tau almutaharrika na ad-dalatu ala al-fa'ilin, alif al-ithnain, waw al-jamaa, ya al-mukhataba al-muannatha al-mukhataba na nunu an-niswa. Hizi dhamiri tau al-mutaharrika, alif al-ithnain, waw al-jamaa, ya al-muannatha al-mukhataba, nunu an-niswa. Ziko ngapi hizi? Tano hizi ni khasa birrafi'i. Yaani ukitoa na tau almutaharrika sawa sawa ina fatha, kasra, dhamma, dhahabtu, dhahabta, dhahabti, tuko sehemu ya rafi'i. Alif ithnaini kuja wawu aljamaa, ya almuannatha almukhataba na nunu niswa. Hizi ukikuta popote pale na kwa sehemu ya nini? Sehemu ya rafi'i. Ama na inaingia, inaweza ikawa sehemu ya rafi'i au sehemu ya nasbi au sehemu ya jarri. Kwa ni mushtaraka baina athalatha, baina an-nasbi wan-nasbi wa baina ar-raf'i wan-nasbi wal-jarri. Kwa ukisema sabarna, sabarna, tumesubiri, iko sehemu ya nini hapo? Rafi'i. Fakafaana Allahu, fakafaana Allahu, sehemu ya nasbi. Ala sabrina, ala sabrina bil idafa. Unaona, sabarna mkutana hapa ilipo ni fa'il, kusema ya rafi'i. Fakafaana Allahu, akatulipa Allah, ala sabrina, juu ya kusubiri kwetu. Kwa hiyo nuni ya kwanza kusema ya rafi'i fa'il, ya pili kusema ya nasb maf'ulun bihi, ya tatu kusema nini? Ya jarri bil idafa. Wa sabarna fakafaana Allahu ala sabrina. Kuna ni mushtaraku baina thalatha, baina ar-raf'i wan nasb wal jarri. Utaangalia pale ilipo iko sehemu yani ya nini? Rabbana atina fid dunya hasana. Rabbana kusema nini hapo? Sehemu ya jarri bil idafa. Rabbana atina, sehemu ya nasbi maf'ulun bihi, si ndio? Waqina adhaban nar, waqina sehemu ya nasbi. Kwa utaangalia hii ni mushtaraku baina thalatha, naweza sehemu ya nasbi, sehemu ya rafi na sehemu ya jarri.
Utataamal nayo kulingana na mazingira utakapoikuta. Tuko sawa? Ni hii peke yake ambayo ni musharaka baina thalatha: rafi'i, nasbi, jar. Kwa kazi yako ni kuangalia hapa ilipo. Hebu niangalie rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika wala tukhzina yawma alqiyama. Kuangalia hapa ilipo iko sehemu ya nini? Inakuwa na maeneo mangapi? Matatu. Ama nukta nyingine, nafa'ani nushu akhi. Nafa'ani nushu akhi, zimeninufaisha mimi nasaha za ndugu yangu. Yao ya kwanza imekutana na nini hapo? Imekutana na nini? Na fi'ili au harfu au ismu? Imekutana na fi'ili. Inapokutana tuna kaf na ya na ha, zikutana na vitendo popote pale kwa sehemu ya nasb. Hii ya mutakallim, haul ghaib, kafu almukhatab. Sawa sawa ni ile ka au ki au kuma au kum au kunna, ikutana na kitendo tu basi usiulize swali kusemea nini? Kusemea nasi. Kisha hizi hizi ambazo tumezungumzia sasa hivi, ya mutakallim, haul ghaib, kaf al-mukhatab, napokutana na majina inakuwa ni sehemu ya nini? Ya jarri. Ikija tu jina alafu mbele ikaja ya mutakallim, ikaja kaf, ikaja ha, utakuwa sehemu ya nini? Sehemu ya jarri bil idafa, au zikutane na hurufu jarri. Sawa? Minka, minni, minhu, pia sehemu ya jarri, lakini kwa sababu ya nini? Ya harfu jarri. Tuko sawa? Kwa hizi ni mustaraka baina an-nasbi wal jarri, baina an-nasbi wal jarri. Hutoikuta hata siku moja sehemu ya rafi'i. Yani kafu al-mukhatab, haul ghaib, ya al-mutakallim, haiwi hata mara moja sehemu ya nini? Sehemu ya rafi'i. Imma sehemu ya nasbi au sehemu ya jarri. Sehemu ya nasbi inapokutana na vitendo au inna na ndugu zake, innaka, innaki, innakuma, kwa sehemu ya nasbi. Au zikutane na majina kwa sehemu ya nini? Sehemu ya jarri bil idafa. Au zikutane na hurufu al-jar kwa sehemu ya nini? Jarri biharfi jarri. Maana mangapi hayo? Yaani ukikuta kaf au ya au ha itafute katika maeneo hayo mawili. Yaani bora ukosee. Iko sehemu ya nasb ukasema sehemu ya jarri, au sehemu ya kusema sehemu ya nasb, lakini sehemu ya rafi usiguse. Hizi kafu hizi, kosea maeneo hayo utarekebishwa, lakini huku kosa lake la jinai kubwa. Yaani hazini sehemu ya rafi daima, imma nasbi au jar. Sasa labda umetatizika sehemu ya jar au nasbi, mbona hapa imekuja abuka, abuka kutana na ismu, sehemu ya nini? Ya nasbi, itarekebishwa. Sehemu ya rafi'i itapata fimbo. Kwa nini? Haziwi sehemu hiyo, ima sehemu ya nasbi au jar. Kwa sababu imekuja kutana na ismu abuka, itakuwa sehemu ya jar. Kwa nini? Bil idafa. Hapa minka kutana na harfu kwa sehemu ya jar. Mshamaliza. Ndio maana hapa nafa'ani nushu akhi. Nafa'ani mkutana na nini? Na kitendo. Hapa ni mafuulu bihi. Sawa? Nushu akhi mkutana na nini? Na ismu akhi. Kwa sehemu ya nini? Sehemu ya jar. A'ataka muallimuka kitaban. A'ataka mkutana na nini? A'ataka fi'il. Itakuwa mafuulu bihi. Muallimuka mkutana na ismu. Itakuwa sehemu ya jar bil idafa. Hasanun yuhibbuhu abuhu. Hasanun yuhibbuhu. Kutana nini hapo? Fi'il kwa sehemu ya nasbi, maf'ulun bihi. Alafu abuhu kutana ismu, sehemu ya jarri bil idafa. Tuko sawa? Vitu vingapi? Hau, kaf na yau almutakallim. Afadana ijtihaduna. Afadana ijtihaduna. Hapo ushafanikiwa sasa, unaikumbuka hii ibara. Afadana ijtihaduna. Umetufaidisha sisi kujitahidi Kwetu. Tuja kwenye nahau. Afadana imekutana na nini? Fi'il. Itakuwa sehemu ya rafi, si ndio? Sehemu ya nini? Sehemu ya nasb. Ijtihaduna imekutana na nini kwanza? Ismu. Itakuwa sehemu ya nini? Jar. Sasa hapo uko sehemu jar bil idafa au bi harfu jar utarekebishwa. Lakini sehemu iko sehemu ya jar. Akhadha aliyun minni risalatan ilayka. Akhadha aliyun minni risalatan ilayka. Minni nikutana harfu jar, itakuwa ni majrur bi harfi jar. Alafu nyingine ilayka imekutana nani? Harfu jar. Kwa sehemu ya nini? Sehemu ya nini? Sehemu ya jar bi bilidafa, eh? Sawa. Hapo unarekebishwa, sababu inaonekana umepata kama ni alama moja utapata nusu, si ndio? Nyingine utawekewa, utaitwa, sababu inawezekana kwa kuandika hutoelewa, utaitwa. Si ndio? Sasa ukiitwa mwingine tena. Lana manzilun bihi hadiqatun. Lana manzilun bihi hadiqatun. Dhamiri ni ipi hapo? Na mkutana na nini hapo? Harfu jar. Harfu jar inakuwa na kasra, mbona hii ina fatha? Hakusema lina. Wa alaikum salam. Naam. Najua alkitabu li Muhammad, asema la Muhammad, si ndio? Mbona hapa imekuja lana? Amekosea, turekebishe, si ndio? Kwa nini sasa? Kwa sababu hii na ni ina haraka ya fatha. Lazima ipate fatha hii la lam. Kama ilivyokuja kwenye qalat, ikija qalat inakuwa na nini? Na fatha, sababu ya munasabatu alif, munasabatu alif. Kwa hapo imekuja lana kwa sababu imekutana na ina fatha. Sawa. Kwa hiyo hapo iko sehemu ya jarri. Herufi nyingine bihi imekutana na harfu jarri. Kwa itakuwa ni majrur bi harfi jarri. Kwa hiyo hapo cha msingi ni kwamba katika somo letu hili la ad-dhamiru al-muttasil tujue kuwa kuna dhamairu khasa birrafi'i ziko tano. Tuna ta'ul mutaharrik, tuna alif al-ithnain, wawu al-jamaa, ya'ul muannath al-mukhataba na nunu niswa. Nunu an-niswa. Ukizikuta popote pale kwenye Qur'ani, katika hadithi, mashairi, inakuwa sehemu ya rafi. Sehemu ya rafi nini? Utaangalia mazingira yalivyo. Lakini kwa hapa ni fa'il wala hana kificho. Sio kama ile ya ana nahnu. Hapa ni fa'il moja kwa moja. Ama na tumesema hii ni mushtarak baina thalatha, baina ar-rafi'i wan-nasb wal-jar. Tukasema kuna mfano sabarna fakafa'ana Allahu ala sabrina, ala sabrina. Na tukasema kuna dhamiri tatu, kaful mukhatab, haul ghaib, ya'u ayau, sio muannatha, aliyau. Hizi zinakuwa sehemu baina mushtaraka baina nasbi wal jar, baina nasbi wal jar. Zikikutana na vitendo inakuwa sehemu ya nasbi, mafuulu bihi. Zikikutana na majina inakuwa sehemu ya jarri bil idafa. Pia zikikutana na herufi za jarri inakuwa majuru biharfi jarri. Ushamaliza. Ama pia nakutana na inna ndugu zake inakuwa sehemu ya nini? Sehemu ya nasbi, sababu ya inna, innaka, innani, innahu, kama hivi. Nafikiri tukijaliwa tutakuja kusoma bahth alafu tuendelee na qaida. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaykum.